Mwenye kuondoa, mwenye kumfanyia wepesi au akamuondolea mu'min tabu miongoni mwa tabu za dunia, atamuondolea Allah tabaraka wa taala tabu katika tabu za akhira. Yani yeye ikiwa atamkuta ndugu yake Muislamu ana tabu, ana shida, mathalani ana madeni, ana dhiki, ana kesi au ana matatizo mbalimbali katika tabu za kidunia, akafanya wepesi katika kumuondolea shida hiyo, basi amesema Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi, atamuondolea tabu katika tabu za akhira. Na kama tunavyofahamu, tabu za dunia sio tabu halisi kama zilivyokuwa neema za dunia si neema halisi, ama neema za tabu za akhira ndio tabu halisi, na neema za akhira ndio neema halisi. Duniani kila kitu ni mtihani tu, na mambo ya mtihani huwa yana muda. Kuna muda wa mtihani mtu anafanya anamaliza. Shida anapokuwa sasa, tunapokwenda kuishi akhera, halafu unakwenda mtu ukiwa umetengeneza maisha ya tabu, ukufanya maandalizi ya kutosha kuhusu maisha hayo, bila shaka hiyo ndio tabu zaidi. Kwa hiyo Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi anatuambia, man naffasa an mu'minin kurbatan, atakayemuondolea mu'min tabu, min kurabi dunia, katika tabu za dunia, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama, atamuondolea Allah tabaraka wa taala tabu katika tabu za kiyama.